Professional kama ni mwalimu, basi hata skuli huwaga nayazungumza kwa wanaume wenzangu kwamba swala la uzazi wa mpango lina faida nyingi kuliko ni hasara, kwa sababu kitendo cha kujipangizia kwamba uzae baada ya miaka mingapi na watoto wangapi uzae, unapata kulea vizuri watoto wako na hata mahitaji wanaohitaji, basi inakuwa ni rahisi zaidi kuliko kutokuwa na uzazi wa mpango, kwa maana tunafahamisha vizuri.
Unafikiri jamii imewapokea vipi, labda kama wanavyosikia kwamba ni miongoni mwa watu ambao mko katika hiko kikundi?
Jamii kwa baadhi yao wanachukulia kwamba ni jambo ambalo linasababisha kwamba kupunguza nini, yani ule mpangilio wa watoto, lakini wengine wengi wao wamechukulia kwamba ni jambo zuri na lenye busara ndani yake.
Labda kitu gani kikubwa zaidi ambacho unakipenda kwenye huu mradi mzima?
Viko vingi ambavyo navipenda, lakini kikubwa zaidi kwamba nakipenda sana katika huu mradi kwamba kwanza umekuja wakati mwafaka, hilo moja, kwa sababu kama unavyojua sasa hivi kwamba lazima tujipangie mipango mizuri ya kesho. Sasa tukiwa na kiswala kama hili inakuwa ni vizuri zaidi. Ila kitu ambacho nimefaidika sana katika huu mradi niseme tu kwamba napata kulea watoto wangu vizuri.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.